Mwaka 1961 baba yetu wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, wakati anaendelea kupambania uhuru wa taifa hili, aliweza kuuwasha Mwenge wa Uhuru na kumkabidhi Luteni Alexander Nguema Nyirenda pamoja na vijana wenzake kuupandisha Mwenge wa Uhuru juu ya mlima Kilimanjaro ili iwe ishara ya kwamba sasa Tanganyika imeshakuwa huru na watu wake wameshakuwa huru. Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, baada ya kuliona hili, ndipo akaamua kuunda mamlaka maalumu ambayo itakuwa ina jukumu la kusambaza maji vijijini. Mkuu wa wilaya na kamati ya usalama wao ndiyo chombo pekee ndani ya wilaya hii wenye jukumu la kusimamia miradi hii kutekeleza kwa haraka, na ndio maana meneja wa RUWASA wa mkoa, wilaya na timu yake yote, na wao wamekiri kutimiza wajibu wao kwenye hilo. Mwenge wa Uhuru oye! Maji safi oye! Mradi ambao umetuleta mahala hapa ni jinsi gani kuja kujionea wilaya yetu pamoja na maeneo yote ya wilaya hii, jinsi tunavyoendelea kupambana na swala zima la rushwa. Tunatambua Mheshimiwa Rais Daktari Samia, yeye ndiye amekuwa kinara namba moja juu ya kupinga rushwa katika maeneo mbalimbali. Kamanda wa TAKUKURU wa wilaya hii, naomba tumpigieni makofi mengi sana. Kamanda oye! Kamanda safi! Mwaka 2024 Mwenge wa Uhuru wakati unakamilisha kilele chake pale mkoani Mwanza, moja kati ya mambo ambayo Mheshimiwa Rais aliweza kuyasema na kuambia watumishi kuhakikisha mwenge wa mwaka 2025 utapitishwa katika miradi mbalimbali ambayo inatekelezwa na halmashauri yetu. Kwa kweli kwenye hili ni kupongeze sana mkurugenzi, wewe pamoja na timu yake, naomba tuwapigieni makofi mengi sana. Hakuna serikali hata moja huko duniani ambayo inawapatia wananchi wake fedha halafu inawaambia nendeni mkafanya ambacho nyinyi mnahisi kufanya. Na ndiyo maana hata mkurugenzi kwenye fedha hizi hawezi kukupangia nini uende ukafanye. Anachohitaji yeye kuona kama vijana ambao mmejikusanya kikundi, mnaenda kuanzisha shughuli ambayo itakuwa inawaingizia kipato siku hadi siku. Na ndiyo maana vijana hawa ukiwaangalia wanafanya kazi mbalimbali, ikiwemo swala za kudesign nguo, ikiwemo swala zima la usafishaji wa barabara, pamoja na kazi nyingine za kupamba na mengineyo. Na jambo la mwisho na la kufurahisha, vijana wetu hawa tayari wameshajiunga katika mfumo wa kimanunuzi wa serikali ujulikanao kwa jina la NeST. Naomba tuwapigieni makofi mengi sana.
Na uongozi wa kituo cha afya Kagakala unaungana na juhudi za Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan katika kutatua changamoto za upatikanaji wa huduma za afya karibu na wananchi wa kata ya Bukandwe na kata jirani.
Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa, kwa heshima na taadhima tunakuomba uweke jiwe la msingi katika mradi huu. Imesoma kwenu na Bunga Dadu, mkurugenzi wa kituo cha afya cha Gakala.
Mheshimiwa Rais kwenye hili akaamua kwa makusudi kuhakikisha hizi shule ambazo tunazijenga, tunajenga mabweni kwa ajili ya watoto wetu. Natambua shule yetu hii ambayo tumekuja kuitembelea leo hii, tumeanza na kujenga bweni la wanafunzi wasichana. Kwa kweli tunawapongeza sana ndugu wanafunzi pamoja na walimu, naomba jipigieni makofi mengi sana. Mwenge wa Uhuru wa mwaka 2025 umeridhia kuzindua shule yetu hii bila ya shaka ya aina yoyote na kwa mapenzi makubwa na ya hali ya juu. Elimu oye! Makamanda oye! Asanteni sana kwa kunisikiliza. Maendeleo oye! TARURA oye! Matumaini ya serikali ambayo imeweka, kila mmoja kwa kweli amepata na mshangao, na huu sio kwamba ndo tumeishia hapa. Serikali itaendelea kutekeleza maeneo yote ambayo wananchi wetu wanaishi, kujenga barabara zenye viwango na vyenye ubora. Naomba tupige makofi mengi sana.
Mimi Sakina Jumanne Mohamed, mkuu wa wilaya ya Mbogwe, kwa niaba ya wananchi wa wilaya ya Mbogwe na kukabidhi taarifa hii ya risala ya utii wewe ndugu Ismail Ali Ussi, kiongozi wa mbio za Mwenge kitaifa, kwa ishara ya salamu ya shukurani kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sisi Mbogwe tunapeleka salamu za shukurani kwa utitiri wa miradi ya maendeleo aliyotupatia. Tunasema asante na tunaendelea kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa upendo na utii na nidhamu ya hali ya juu kwa rais wetu mpendwa, mama yetu Samia Suluhu Hassan. Tunasema asante, na wananchi wamenituma niseme hawana zawadi ya kuwapa zaidi zaidi. Tarehe 29 tunakwenda kutiki, tutampa kula 100%. Asante na Mwenyezi Mungu atubariki sana. Naomba kuwasilisha taarifa hii kwa niaba ya wananchi wa wilaya ya Mbogwe. Asante.
Mheshimiwa Sakina Jumanne Mohamed, mkuu wetu wa wilaya hii ya Mbogwe, mimi Ismail Ali Ussi, kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa mwaka huu 2025, nakiri kupokea risala hii ya utii ya wananchi wa halmashauri ya wilaya hii ya Mbogwe kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, na kuahidi risala hii ya utii ya wananchi wa halmashauri ya wilaya hii ya Mbogwe nitamkabidhi Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, siku ya tarehe 14 ya mwezi wa 10 mwaka huu 2025 kule mkoani Mbeya, kama ambavyo nimeipokea leo hii. Ewe Mwenyezi Mungu, naomba.